Halo Tan Madenge.
Naam, vipi?
Safi, habari yako bwana?
Safi kwema?
Kwema, hii ni Mmaka TV na mimi ni Abdalla Mensa.
Naam.
Dhumuni kubwa la kukupigia ni kupata maoni yako kuhusiana na mechi ya leo dhidi ya timu yako ya Simba ambayo itajitupa katika uwanja wa KMC pale kumenyana na Tabora ambayo ni mechi yao ya kwanza katika mzunguko huu wa kwanza wa ligi ya NBC kwa msimu huu wa 2024-25.
Naam.
Nini maoni yako katika mechi ya leo?
Kwanza mechi ya leo wachezaji wanatakiwa wawe makini katika sehemu moja. Kiungo mkabaji pale wasaidiane sana kulinda, wasaidie sana beki wa nyuma kulinda lango, kwa sababu hii beki yetu namba 5 na namba 4 bado hazijakaa sawa, hazijaelewana. Unakuta huyu Che Malone Fondoh akiwa mbele akienda kupandisha mashambulizi, huyu mmoja akibaki nyuma, huyu beki yetu hii Chamou Karaboue bado hawajaelewana vizuri na Che Malone Fondoh. Kwa unakuta wanapishana katika kusoma nyakati za kwenda za mshambuliaji, kusoma mshambuliaji mpinzani anavyokuja. Unakuta mwisho siku kuna mechi kama mbili kucheza ukiachana na Simba Day. Nakuta hata mechi ya Simba Day baba Mzamiru alipoanza, Mzamiru na Ngoma alipoteana pale kati.
Naam.
Kwa sababu kupoteana pale kati kwa ilikuwa inamlazimu Che Malone kwenda kukaba kuanzia juu. Umeona? Kwa unakuta sasa yule bwana mmoja akibakia Chamou Karaboue akibaki peke yake nyuma kule. Spidi inakuwa ndogo, anashindwa kuhimili mikiki ile. Ili na kutokana kutokuelewana tu. Kwa kama ikitokea hivyo tena leo Simba na advantage ya kufungwa.
Kwa hiyo unaipa asilimia ndogo sana ya ushindi timu yako ya Simba katika mchezo wa leo.
Kama watakuja kama alivyokuja kule mechi ya kwanza Simba Day, tunaweza kufungwa.
Kwa hiyo zimebaki muda mfupi sana, umebaki muda mfupi sana kabla ya kocha hajatoa kikosi. Unamshauri nini kocha kama ungepata nafasi, unamshauri nini kocha wa Simba?
Kocha Simba bwana, ningepata nafasi ya kumshauri, mimi naona kwa mechi hizi mbili tulizocheza zile nimeziona kabisa kuna tofauti. Kapombe imekuwa upande wanacheza sana ule upande unakuta kidogo Kapombe bado amekuwa yupo katika fitness, bado yupo sawa. Kwa unakuta ni kama namshauri kocha atakiwa kule namba 2 angeanza na Kijili. Yule bwana mdogo hata kama akiwa juu kule ana spidi 120 ya kurudi kuja kumsaidia Chamou Karaboue huku. Inawezekana tukapata nafasi nzuri, tukalinda vizuri. Simba tatizo kwenye kulinda, bado tupo makini. Watu tukaanza ligi, tukaanza tena kama mwaka jana tu kila mechi kama turuhusu goli, kila mechi kama turuhusu goli.
Habari yako bwana Nalo?
Safi, mambo vipi?
Poa kabisa. Na nini maoni yako?
Mimi maoni yangu leo Simba iingie kwa tahadhari kubwa sana. Tena iingie sio kwa kuwadharau. Kwanza tuanze kuwaheshimu naniu Tabora, tuwaheshimu after tuingie uwanjani. Na kuheshimu kwenyewe kupo vipi? Kwa mfano leo golini asianze Aishi Manula, maanake hajakaa pre-season wala hajafanya mazoezi yote, anatoka na siku ya pili au ya tatu leo mazoezini. Kwa hiyo Simba bora kama wanataka matokeo mazuri, basi labda tujaribu tumweke nani Kamara, sababu Kamara tayari kashapata uzoefu na naniyo. Kashapata uzoefu na nani? Na Simba, kashazoea na wenzie. Au kama vitu mweke Ally Salim kabisa, maana kashazoea ligi. Ndio hayo tu ndugu mtangazaji.
Na kule mbele unafikiri panga pangua Simba isimwache mchezaji yupi?
Kule mbele panga pangua, Simba wote atakofanya Kibu anatakiwa aanze. Sababu wale wengine wageni, Kibu ndo anayejua ligi inavyotaka.
Lama Igwe,
Ndiyo kaka.
habari za Kahama?
Kama tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa.
Ndiyo.
Habari za Dar es Salaam.
Bwana Mungu anasaidia bwana.
Ndiyo kaka.
Tumekupigia kwa kuwa wewe ni mnazi kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na leo timu yako inashuka dimbani kumenyana na Tabora ambapo ni mechi ya funguzi, mechi ya kwanza kabisa kwenye msimu huu wa ligi wa 2024-25, mechi ya kwanza hii kwa timu yako ya Simba.
Kabisa. Na Tabora. Ndio. Ndio.
Kwa namna unavyokiona kikosi chako, unaipa Simba asilimia ngapi ya ushindi katika mechi hii ya leo?
Katika mechi ya leo Simba ina asilimia kama 60 hivi. Simba ina asilimia kama 60 za ushindi, ila tu pale itakapoingia na nidhamu ya mchezo.
Ndio.
Lakini ikiingia kwa dharau, kwa sababu Tabora ndo bado inajitafuta na Simba imefanya usajili mzuri msimu huu, wakiingia kwa nani, kwa kudharau mechi au kwa kudharau Tabora, basi hapo tunaweza tukapata matokeo mengine tofauti na tuliyotarajia. Lakini Simba ina asilimia 60 ya ushindi siku ya leo.
Lakini asilimia 60 ni chache sana ukilinganisha na ukubwa wa timu ya Simba kwa Tabora. Kwa nini umetoa asilimia hizi?
Asilimia 60 sio chache. Kwa sababu gani? Timu zote ambazo zinacheza ligi kuu hakuna timu ndogo, na timu zote kwa mechi hizo za mwanzoni kila timu yuko kwenye malengo ya kuchukua kombe. Ina maana hata Tabora pale malengo yao ni kuchukua kombe, Simba malengo yao ni kuchukua kombe. Kwa hiyo hakuna timu ndogo. Baadaye labda kwenye mzunguko wa ngapi huko ndo tutaanza kujua timu fulani ukicheza nayo una asilimia 90 80 za kupata matokeo, lakini mwanzoni hivi kila timu inakuja kwa kujiamini. Yaani unaweza kuja kwa kujiamini wewe timu kubwa, lakini ukakutana na timu ndogo nayo imekuja kwa nidhamu ya mchezo, wewe ukajiamini kupitiliza, mwenzako akaja akachukua pointi 3, ukabaki hiyo jina tu timu kubwa, lakini umeshapigwa na mdogo. Ndio hivyo.
Unataka kuniambia tunaweza tukashuhudia mvua ya magoli kwa wekundu wa Msimbazi, kwamba Tabora wanaweza wakaitia adabu Simba?
Kuitia adabu Simba sio rahisi, sio rahisi sana. Na Tabora hata kama wakisema wajitahidi sana kupata ushindi mbele ya Simba, hawezi kuzidi goli moja. Lakini Simba ikiingia na discipline ya mchezo inaweza ikapiga magoli mengi, kwa sababu Simba ina wachezaji wazuri, usajili wao ni mzuri na wachezaji wenye target wako wengi pale, kwa sababu Simba sasa hivi haina mfungaji mmoja. Kila mchezaji pale, viungo wote wale washambuliaji, hata viungo wakabaji wote ni wafungaji wale. Kwa hiyo Tabora ingie kwa nidhamu, isipoingia kwa nidhamu basi tutaona mambo mengine makubwa, na Simba inataka ianze msimu vizuri.
Tunakujua wewe ni shabiki, yani shabiki nyaka nyaka wa wekundu wa Msimbazi.
Kindakindaki kabisa, damu damu.
Sasa ikitokea leo mmekunywa nyingi ama mmedraw, utakuwa katika position gani?
Kwa kunywa mengi mimi siamini katika hilo. Kwa kunywa mengi siamini katika hilo, labda draw naweza nikasema inatokea kwa sababu ni mpira wa miguu, makosa akifanyika basi mnaweza mkadraw, lakini kwa Simba kupigwa na Tabora hilo hapana, hilo alipo. Hata kama tutatoka kwenye, hata tutaingia kwenye mchezo na dharau, lakini hatuwezi kupigwa magoli mengi na Tabora na hatuwezi kufungwa na Tabora. Kwa mechi ya leo nasema tu hatuwezi kufungwa na Tabora. Sema mpira unadunda, lakini sio rahisi sana kivile. Tabora akijitahidi labda draw,
Simba,
lakini kwa kusema Simba ale mengi, hii habari nyingine.
lakini Simba imeonekana kujitafuta hadi dakika za majeruhi, ikiingia kwenye migogoro na klabu nyingine kuhusiana na wachezaji na kadhia hizi na zile. Hili halikupi shaka kuelekea mchezo wa leo?
Hapana, halinipi shaka kwa sababu ukiangalia migogoro iliyokuwepo ilikuwa na wachezaji wachache sana, hawazidi wachezaji wanne na yani ni wachezaji wachache ambao hawaleti madhara yote kwa Simba, kwa sababu Simba sasa hivi na kikosi kipana. Ukiangalia waliomo mchezoni wazuri, waliopo benchi wazuri, kwa hiyo migogoro ile imeshaisha. Kama migogoro wa Wesu umeshaisha, ni mchezaji huru sasa hivi anacheza, atacheza fresh, na ukimwangalia hata kwenye nani, kwenye mitandao yake ana furaha, anasema ana furaha na mchezo wa leo, atacheza vizuri, atacheza kwa furaha, maana hakuna tena matatizo.
Kuna hawa wachezaji wawili hawa ambao ni wazawa na waandamizi kwa klabu ya Simba ambao ni Aishi Manula na Kibu Denis.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Kibu Denis hakuonyesha performance nzuri kwenye mchezo wao wa Simba Day, na Aishi Manula amevutwa juzi tu kambini. Je, utakubaliana na kocha kama atawaanzisha hawa leo?
Kwa inategemea na Aishi Manula, kwa sababu sisi watu wa nje ya nani, sisi mashabiki Hatuna uhakika na hatuna ukweli na hatuna ile nani tuseme, hatuna uhakika kama Manula alikuwa nje kwa sababu ya matatizo sijui ya afya au nini, au Manula alikuwa kwenye jambo jingine, au ilikuwa surprise, hatuwezi kujua. Kocha na benchi la ufundi ndio wanajua na viongozi ndio wanajua hilo. Lakini kwa Kibu Dennis kumwanzisha inategemea na kocha alivyomuona mazoezini hivi karibuni, kwa sababu unakumbuka hata msimu ulioisha Kibu Dennis hakufanya vizuri. Kibu Dennis alikuwa mtu wa kujitafuta mpaka sasa hivi tumeingia kwenye msimu huu, Kibu Dennis bado hajakaa vizuri. Kwa hiyo ni mtu wa kupewa kwanza muda, ni wa kupewa muda kwa sababu ni mchezaji anajulikana uwezo wake, labda kuna matatizo, kuna mambo fulani yanamsibu. Lakini kusema kumwanzisha moja kwa moja ni vizuri kumwangalia, lakini mimi upande wangu naona itakuwa sio chaguo nzuri kumwanzisha Kibu Dennis. Kibu Dennis ni wa kuingia kipindi cha pili. Hata Aishi Manula ni wa kuingia kipindi cha pili, maana tujamuona kwenye mechi za hivi karibuni akicheza. Kwa sisi mashabiki, labda viongozi na benchi la ufundi huku makambini na mazoezini walimuona akifanya vizuri, wanaweza kumwanzisha wao, lakini kwa sisi mashabiki Kibu Dennis na Aishi Manula sio kuanzishwa kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu mechi ni mechi muhimu sana ya kwanza ya kutoa mkosi.
Lakini unavyoiangalia Simba kwa namna ambavyo imesajili, unaona inaendana na usemi wa ubaya ubwela?
Kabisa. Inaendana na usemi wa ubaya ubwela, kwa sababu Simba imesajili kila sehemu. Simba imeanza kusajili kwenye walinda mlango, imesajili kwenye mabeki, imesajili viungo wa kabaji, imesajili viungo washambuliaji na imesajili mastreka. Japo kwenye ustreka huko ndo bado tunaona kuna matatizo kidogo, lakini nafikiri kila kitu kitaenda sawa. Kila kitu kitaenda sawa kwa sababu uwezo unaonekana. Mtu kama nani, mtu kama Mukwala anaonekana, anaonyesha uwezo wake. Sema tu bahati ya kutupia ndio haijawepo, lakini ukiangalia mikimbio yake, ukiangalia anavyo move, anavyotembea uwanjani, unamwona kweli ni mshambuliaji ambaye anajiweza na ana uwezo mkubwa sana. Tusema tu bahati haija upande wake kutupia magoli, lakini akianza kutupia magoli basi tutakuwa na Simba moja hatari sana, tena itakuwa ubaya ubwela mara tatu.
Kuna watoto wengi sana kwenye klabu yako kwa msimu huu, yani ni kama vile Barcelona.
Ndio.
Unafikiri hii inaendana na soka la Bongo, yani ligi ya Bongo?
Inaendana kwa sababu gani? Kinachofanyika Simba sasa hivi ni mfumo wa kisasa, ni mfumo ambao iko kwenye klabu nyingi tu duniani. Ni kama Barcelona, unavyoona Barcelona. Kwa hiyo kinachofanyika Simba ni wanahitaji mchezo, wanahitaji nani michezo mizuri kwa msimu huu na msimu ujao. Sio kama mnakuwa wazuri msimu huu, msimu ujao mnaanza fulana ameshachoka, fulana ameshachoka. Lakini kwa vijana wale, kwa uwezo walionao, hata kama hatujaingia kwenye ligi, hatujaingia kwenye ligi, hatujafika katikati ya ligi, lakini watu wameshaona uwezo wao ni mzuri. Ina maana wale wakimaliza msimu huu, msimu ujao itakuwa ni hatari. Ina maana wale wana misimu miwili mitatu mbele ya kufanya vizuri. Tofauti na wenzetu ambao wanachezesha watu wanajua msimu ujao fulani atakuwa tayari ameshaisha. Kwa hiyo Simba tuna muendelezo, tuna wachezaji ambao wana muendelezo tofauti na wenzetu.